Hapo tu type tu tukisema rest in peace Betty Bayo.
Nĩ thayũ. Tareke nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ngatha citũ. And I will be very brief. Njarie kĩngeno kidogo.
Sasa wale wanapenda kuoa bibi za watu, yaani ni short, kwa wale wanaume wanapenda kuoa single mother. Mmeona kitu imehappen kwa nani? Kifo ya Betty. Anaitwa Betty nani huyu mwenye alikufa? Betty Bayo. Umeona sura ya Betty Bayo? Yaani Kanyari yeye ndio mtu hiyo kifo imemhit sana kuliko hata bwana Betty Bayo.
Oh, come through, God. Come through, Father. Come through, God. Come through, God. Come through. Come through.
So you can imagine wewe ndio kwa position ya bwana. Bibi yako anakufa lakini ex-husband ndiye ana mourn zaidi kushinda wewe. Unaona? Na attention zote za watu zinaongelea kuhusu the ex-husband. So in short, jifunze kutengeneza familia yako. Wacha kujoin familia za watu.
Yaani imekuwa huzuni, watu wamehuzunika, watu wanajiuliza maswali, kulienda aje mpaka ifikie hapo?
Reke nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ngatha citũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, we wĩ kĩhiko-inĩ na rĩngĩ nĩ waumire kĩhiko-inĩ kĩu kana no ume. Angĩkorwo nĩ woima kĩhiko-inĩ kĩu na watiga ciana kũrĩ mũthuri ũcio mwĩnake kana ũcio wakũhikirie na watiga ciana ũrĩa wa mũthuri ũcio, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩoya ciana ũtigĩre mũthuri ũcio mwagĩire nake ũgacoka ũgathiĩ kũhikio nĩ ũngĩ, nĩ ũgũkua, nĩ ũkwĩyũraga. Gũtirĩ mũtumia wa arũme erĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ciana ingĩkorwo ci ciakwa mũtumia ti wakwa. Gũtirĩ hĩndĩ mũthuri ũcio angĩoya ciana aikaraga na ciana nawe ũhikĩte kũngĩ. Nĩ kũnyarara ũramũnyarara, ũranyarara nginya ciana na nĩ ũkwĩyũraga na ũrage nginya ciana ũtue ciana ciũgũ. Wauma uma na ciana na ũtue atĩ ndũgacoka kũndũ kũu. Angĩkorwo wahikio nĩ mũthuri ũngĩ, thiĩ na ciana, akwende na ciana icio, no ti kuga atĩ mũthuri ũyũ no ciana ateithagia, nĩona ndahikire kũngĩ. Ũcio nĩ ũrimũ, nĩ kwaga gũtaũkwo, nĩ kwaga kwĩmenya. Gũtirĩ mũtumia wa arũme erĩ, na mũtumia ndangĩtuĩka waku ĩ, ciana cingĩtuĩka ciaku ĩ mũthuri, na mũtumia ti waku ahikĩte kũngĩ, mũtwarĩre ciana, na angĩkorwo nĩ ũguo ũmũcokie kana ũkĩmũtue nyagacũ. Kahoro ũhoro ũyũ ndĩrawaria nĩ ũndũ wa kaũndũ ndĩraiguire handũ, ndĩraigua atĩ ng'ania nĩ ahikĩte, anga Kanyarĩ nĩwe ũraikaraga na ciana, Betty Bayo nake nĩ ararĩ na mũthuri ũngĩ. What is that? What is that? Atĩ Kanyarĩ nĩwe wĩna ciana, nĩwe ũraikara na ciana, na Betty Bayo nake rĩ, ararĩ mũtumia wa mũthuri ũngĩ. What is that? Andũ aitũ nĩ twĩmenye, nĩ twĩtaũke, ũũgĩ wĩ mbere ya hinya. Ũũgĩ wĩ mbere ya hinya. Rekei twethage wagĩrĩru hingo ciothe, na nĩ thayũ.
Imeuma kila mtu akashindwa. How comes? Kwani watu wa social media, watu wa mtandao wanaweza kuattack mpaka ukuwe na shida na utaki tena kurudi, yani utaki tena wajue uko na problem. Sababu unasikia inasemekana Betty Bayo ameteseka na hiyo ugonjwa for 3 good years. Na the only few people ndo walikuwa wanajua story nini, story yenye ina happen. Watu kadhaa ndo walikuwa wanajua story yenye huyu msichana alikuwa anapitia.
Juu Betty alikuwa ameniambia, "Woi, usiache tu, nimepigana vita ya kutosha kwa social media, nimetusiwa ya kutosha. Kama tu unaweza ruhusu tu nisiingie social media, kama tu hata watu wanajua, wakikuja kwa room ya Betty nilikuwa hivi, karibu ni fight na mtu, usimpige picha, usijaribu kumpiga picha, kwa sababu alikuwa anataka ajiheshimu mpaka wakati wake wa mwisho." Na alikuwa ananiambia usiwache mtu anipige picha in this situation. Na wakati tulilipa 260, nikafika hapo 6 nikakuta wamechukuliwa, wameingia. Na hapo ndipo niliona Betty hayuko sawa, kwa sababu alikuwa anarudia kitu moja, I want blood, nataka damu, A positive, A positive. Hivyo ndivyo alikuwa anarudia. Nikaona huyu Betty si mwenye niliacha usiku na ni mgonjwa sana. So tukaharakisha AR, tukalipa, tukaita Kegomo, tukaita Ben, tukaita Lois, tukaita watu wetu wote wenye tunakuanga nao kwa hiyo group, wenye tulikuwa nao kwa hiyo group, wakakuja wote. Walikuja kitu watu 15 na tukaita familia. Wakati tuliita familia kitu saa 4 ya mchana, Betty akagongwa na stroke na ikamgonga hii side. Na wakati nilienda kumguza hivi, nikakuta mdomo inageuka iko hapa. Nikaambia Jane Muthoni, ni nini ina happen na Betty? Mbona amepigwa na stroke? Tukaambiwa ana bleed kichwa. Sasa hapo ndio tulijua ugonjwa wake already imekuwa serious. Juu ana bleed ndani ya kichwa.
We, sababu saizi unasikia inasemekana Betty Bayo the day hata alianguka kuna watu walikuwa kwake. Na isitoshe alikuwa ni chairman, alikuwa sijui ni secretary wa ile group yao pale hivyo yenye iko na kina Shiro wa GP nani nani watu kadhaa. Na kuna sometime alikuwa anakujanga kwa meeting anawaambia hapana, mimi nimelemea, mwache nilale kwanza kidogo, nyie endeleeni. Kumbe huyu msichana alikuwa na suffer deep down. Alikuwa na suffer. Hii kansa ya damu ilikuwa inamaliza polepole. Na sasa unaona sasa hivi Kanyari anakuja analia, Kanyari anakuja anahuzunika, mpaka Kanyari imefikia mahali nasikia anasema apewe ruhusa ya kuzika nani, ya kuzika ex wake ambaye ni Betty Bayo. Na ndo watu wanashindwa, kwani na venye kunasemekananga ati ho ukiachana na ex mmeachana nini, the past imeisha, mambo imeisha, ifai murudiane nini nini. Yaani sasa hivi Kanyari ndio imeonekana amepigwa bonge la nini, yaani ameshangaa, yeye ndo amehuzunika zaidi, yeye ndo ameumwa zaidi. Sababu hata ukiangalia huyu husband wake wa Betty Bayo mwenye alioa Betty Bayo baada ya kuachana na nani, na Kanyari, yani yeye haonekani kwa internet yoyote, haonekani mahali popote, is just silent. Na ndo watu wanasema huyu mwenye analia hivyo kisilent, this is the real man mwenye anahuzunika kushinda Kanyari. Watu wanasema huenda ikawa Kanyari anatafuta nini? Anatafuta tu kuchase cloud, anatafuta kuonekana, anatafuta for sympathy, anatafuta apewe chance ya kuchangisha, which tuwezi verify, pengine ni ukweli anaumwa ndani, lakini watu wanajiuliza how comes Kanyari ndo anaonekana ako deep in sorrow, yani ako deep into sorrow zaidi. Ako deep into sorrow, sababu nakumbuka huyu mama imeelezewa kifo yake, the last moment ya Betty Bayo ni kitu, yani hata wewe unashindwa how huyu mama aliumia, sababu you see ati huyu mama alibleed kubleed, yani alitokwa na damu excess. Mpaka ikabidi kasichana kake ako kadogo ndo kakakimbia kupiga oni ya gari kuamsha majirani usiku wa manane, ndo majirani wamchukua wamkimbize nini pale hospitali. Wakati Betty Bayo alifikishwa pale hospitali alikuwa amebleed kubleed kubleed, na venye alifika kwa hosi hakukuwa na pesa, jirani hakuwa amebeba do, hakuwa amebeba pesa ya kulipa, na ile hospitali kumbe lazima ulipe pesa ndo muingishe mhudumu ndani, mgonjwa ndani kama ni usiku. So ikabidi wapigie Shiru wa GP wamwambie, ni aje hapa kuna hivi na hivi, Betty Bayo amezidiwa na hosi, akashindwa, huyu mtu tumemwacha usiku saa hii tu saa 3 akiwa mzuri, imekuwaje? Wakati alituma doa hata juu hakuweza kufika, akatuma doa akawaruhusu kuingia, kufika ndani huyu akakuwa amelemewa. Na ndio unasikia pale Shiro akielezea, Shiro wa GP akielezea kwamba wakati aliingishwa pale ndo akakuja kurealize huyu msichana ako na internal bleeding, yani amebleed kwa kichwa ndani. Amebleed ndani. Kumbe alikuwa na ugonjwa wenye hakuwa anataka aseme. Na kuna wakati alikuwa walijua ni mgonjwa, na Shiru wa GP akaambia huyu nani Betty Bayo akaambia Shiru wa GP, usijaribu kuposti mahali popote na usiruhusu mtu yeyote aniongelee ama aongelee story yangu. Akamkataza kabisa. Yaani tangu waachanenge na Kanyari, unajua wakati waliachana na Kanyari kulikuwa drama sana. Kulikuwa drama nyingi, na kitu yenye ilifanya huyu msichana waachanenge na Kanyari, which tujui kama ni ukweli, inasemekana wakati Kanyari alikuwa na zile scandal za 310, mnakumbuka wakati alikuwa na ile scandal ya 310 ya kupendua mdomo. Na mambo ya ma 310 sijui nini nini, ikajulikana ni madrama, ikajulikana Kanyari is not a true prophet. Pale hivyo ndo huyu msichana akaamua, hapana, mimi siwezi kaa na mwanaume kama huyu, siwezi kaa na mtu ana fake vitu kwa jina la Mungu. Akaachana na yeye, wakafanya nini, divorce. Alafu fani yenye ilifanya zaidi akaingiliwa kwa social media, akakimbia akajump into another marriage. Wakati alikuwa break heart, watu wamemkataa nini nini, mambo imezuka, akaoleka. Na hapo ndo watu walianza kumwattack, wakaattack, wakaattack Betty, mpaka hata akaamua kutoka kwa mtandao kabisa. Akaamua, mimi kama hii ndo social media, wacha ikae. Kama hii ndo mambo ya usanii, wacha ifanye nini, wacha ikae, mimi ni take a break nisionekane. Na hapo ndo aliamua kutake a break kabisa, kwa sababu yeye alikuja akarealize kwamba ati mafans they are not true. Yeye alijua mafans si watu wa true, sababu walimwattack vibaya sana na ikamuudhi, akaona hapana, mimi siwezi endelea. So wakati msichana amekuwa akisuffer, so unasikia Shiru wa Jimmy mwenyewe anasema the Betty Bayo amekuwa akiteseka na hiyo ugonjwa for 3 good years. Which wako wamejua ni ugonjwa gani haswa, wako wamejua ni kansa ya damu, ni kansa yenye inamkula polepole. Hao walikuwa wanajua tu ni ugonjwa wa kawaida, na mara alikuwa anatibiwa na anapona, anarudi wapi? Anarudi home. Sababu ni kichwa ilikuwa inamuuma sana sana, anarudi anaenda anatibiwa, anapewa madawa, anarudi home, anakuwa kuwa sawa, lakini kumbe hawakuwa wanajua ni kansa. Wakati amepelekwa hosi ndo amekuja kurealize ikiwa late, ikiwa the final stage, yani hours. Unajua watu wenye wanagonjekanga hii kansa, nasikia kama ile yenye iliuanga ni sawa na yenye iliuanga Bob Collymore, Ule wa Safaricom. So unaona yeye alikuwa anajua until the day na time yenye atakufa. Sababu when you have this cancer, kuna stage ikifikia sasa daktari wanakuambianga tumekupea hapa, tunakugezia either survive like 2 days na 1 hour ama 2 to 1, ama wanakubalansia mpaka saa yenye utakufa. That's why ulionanga Bob Collymore wakati hiyo alikuwa anajua exactly mpaka day na time yenye yeye ataenda, sababu alikuwa na kansa kama yenye imeua Betty Bayo. May his soul rest in peace, by the way. Sababu saizi ni huzuni, huzuni, huzuni sana. Yaani Wakenya mpaka wamestuka wakashindwa how life it is bana. How life it is. Na ndo maana Kanyari analia, analia kwa uchungu akikumbuka kwamba yeye hakuwahi ambiwa kitu kama hiyo, hakuwahi jua. Kanyari hakuwahi jua, walimficha wakamficha, na ndo maana saizi unasikia anasema hata wangemwambia, maana angejaribu venye angesaidia. Hiyo ndo kitu inauma Kanyari, anasema kwa nini hawakumruhusu ajue kenye ilikuwa inaendelea, ajue ugonjwa wa bibi yake, kwa sababu angejua that time, pengine angejaribu kwa uwezo yake ampeleke hospitali. Si bibi yake, ni ex by the way, ni ex wife. Angejaribu iwezekanavyo wasaidiane na the husband ya ex wife yake, wapeleke nani, wapeleke Betty hospitali, angetibiwa. Hiyo ndo kitu inauma saizi Kanyari vibaya sana. Hiyo ndo kitu inamuuma sana. So saizi watoto wameachwa pale, kunaka kasichana bwana ameachwa, ako na huzuni sana, msichana anashinda akilia, kijana anashinda akilia. So licha ya kuwa Betty ati tuliona alikuwa ameprepare nani, ameprepare mtoto yake at least one day, either sitakuwa utafanya nini, utakaa hivi, ukae hivi, kaa hivi, lakini it's so painful, it's so painful. Yani inauma sana, inauma sana. So saizi kuna arrangement, mwili yake imepelekwa pale KU hapa hivi Thika Road, na watu wana prepare the day yenye ataenda kuzikwa, atapumzishwa wapi, huku nani akiomba sana, Kanyari akiomba apewe chance ya kuzika bibi yake kama inawezekana, apewe hiyo chance ya mzike, lakini sidhani kama itawezekana kwa sababu alikuwa tayari ashaoleka, ashapewa mali, ashaoleka kwa jamaa mwingine, na huyo ndo amekufa mikononi mwake, na tutajua tu kutaenda aje. Anyway guys, thank you so much. Andika tu hapo rest in peace. Leo tuna story nyingi. Write tu hapo rest in peace Betty Bayo, na Mungu afariji familia na watoto wake manze, kwa this journey so painful manze. So see you next. Bye.